Zaidi ya maafisa 50 wa polisi wamelazwa katika vituo mbalimbali vya afya ya akili nchini, huku wengine wengi wakiendelea kupata huduma za matibabu kutokana na maradhi ya akili.
Naam, hali hii inasababishwa na mazingira yao ya kazi.
Na takwimu hizi zinatia hofu ikizingatiwa kwamba maafisa hawa wana jukumu kubwa la kulinda Wakenya na mali.
Naam, Steve Shitera anatuarifu mengi katika makala ya Kimya Akilini.
Hatuwezi kuwa tunateseka, wengine wanaenda kabla waue ama they commit suicide.
The other issue that I think has come out is the need for us to once again refocus on mental health care.
The police are human beings. And these conditions we are talking about, depression, suicide, and so on, affect human beings.
Ushahidi ni wa kutosha kuthibitisha kuwa hali ya huduma za afya ya akili inazidi kudorora nchini. Wakenya wengi wamejipata katika hali hii ngumu,
Where we have increased cases of homicide, we have had increased cases of alcohol use disorders, we have had increased cases of depression, we've had increased cases of parasuicide, attempted suicide, or death by suicide. So we have people, and the burden of mental health care against the background of COVID-19 is rising, while access is not commensurate.
Na ni swala ambalo halijawasaza maafisa wa usalama, kikosi cha polisi kikiwemo. Maafisa wa polisi hukumbana ana kwa ana na majanga mbalimbali katika shughuli zao za kazi, kama vile ajali mbaya barabarani na hata mauaji, na ni wajibu wao kusafirisha miili kuhifadhiwa maafa yanapotokea. Haya yote yanachangia pakubwa kulegea kwa hali yao kimawazo.
Ilikuwa stage number 4.
Maafisa hawa wawili ambao tunakutana nao katika pitapita zao mitaani Kibra wanafahamu fika umuhimu wa afya ya akili.
At the end of the day, because ninatoa mwili naenda kuangalia postmortem, if I'm not able to do debriefing and there's no somebody else to give me that psychological aid, then I might end up developing from now the traumatic that I have experienced, courtesy of my nature of duty, and then I develop into post-traumatic stress disorder.
Maafisa wa polisi nchini wametuhumiwa kuhusika katika mauaji ya kiholela nchini, lakini tulitoka na kutaka kujua ni nini husukuma hisia zao wakati huu.
Ni ile dhana ya kwamba yeye kama askari yeye ni mtu mgumu, umefunzwa kukaa mgumu, kuwa mgumu, kuwa msiri, kuwa mtu wa kukufa na mambo yako.
Sajenti Moses Kimenchu alijipata katika minyororo ya maradhi ya akili. Anakiri kwamba alikuwa anapiga mtindi kweli kweli, hali ambayo ilivuruga ukakamavu wake kiakili. Alitatizika kutafuta huduma za matibabu ya akili kutokana na unyanyapaa, na maji yalipomfika shingoni ilimbidi asalimu amri na kutafuta matibabu kimya kimya.
The doctor told me, this is a disease, brother, don't be worried. No, this is a disease which need diagnosis. I was in stage number 4. I started treatment, which took me a little time. I started realizing myself.
Na kwa kuwa gangaganga za mganga humlaza mgonjwa na matumaini, baada ya kuzingatia kikamilifu matibabu, Kimenchu amepata nafuu na sasa anahubiri injili ya afya ya akili.
People have recovered, and anyone who says that he or she he cannot recover, I am a past paper.
Mwaka wa 2019 huduma ya polisi ilizindua kitengo cha kupambana na matatizo ya akili miongoni mwa maafisa wa polisi. Ni hatua iliyochukuliwa kama tahadhari kuepuka hatari.
Umma itakuwa kwenye hatari kubwa, kwa sababu kama vile mzungu alivyosema, nafikiri ni John Maxwell alisema, a hurting person hurts another person. Akili zetu isipochungwa, isipopewa afya ya kutosha, mili zetu ama maisha yetu ya kijamii na ya uhusiano isipokuwa nzuri, huo uchungu tutaupeleka katika umma. Na kumbuka, sisi tuko na silaha. Silaha moja inastahili kulinda wananchi wengi sana, kama 450 hivi. Na kama hiyo silaha, akili ya askari mmoja ikiwa mbaya, ikimgeuka, ikiwageuka hao wananchi 450, itaharibu kabisa.
But the best thing that we are doing is to ensure that we arrest it before it goes out of hand. And so we are very high on a high alert to ensure that if we observe any mental case, even if we suspect this could be a mental problem, we don't keep it anymore. We bring them to ourselves, we assess them, we process them, and then we make a referral to the professional hospitals where they can be assisted. So as at now, as we talk, we have around 52 officers who are admitted. The first problem is we have never seen the public coming out clearly to say, we want to help the police. That is what we want to hear. Because what we hear is they victimize, they blame, and they are part of what we are.
Takwimu za afya zinaonyesha kwamba asilimia 20 hadi 25 ya wagonjwa wanaofika hospitalini kwa matibabu ya magonjwa ya kawaida wana dalili ya maradhi ya akili. Maradhi ya akili huwasilisha dalili zifuatazo: huzuni, kuchanganyikiwa, uoga, kukosa utulivu na kuwa na wasiwasi mwingi, kuwakwepa marafiki, hisia kubadilika mara kwa mara, uchovu na kupungukiwa nguvu na kukosa usingizi. Rais Uhuru Kenyatta aliteua jopo kazi la kutathmini hali ya afya ya akili nchini na matokeo.
The Kenyan people know very little about mental health and well-being, know even less about mental disorders.
Hospitali ya rufaa ya Mathare ndiyo ya pekee kitaifa ya kutoa matibabu ya maradhi ya akili, na ilivyo sasa, kwa mujibu wa mwenyekiti Daktari Frank Njenga, imefeli viwango vya afya ya binadamu.
The Mental Health Task Force described it as our monument of national shame. Government has moved swiftly and determined that the hospital will be moved from there. It will fall down.
Kwa miaka mingi, kwa mujibu wa ripoti ya jopo kazi, serikali haijaweza kuzingatia kikamilifu kufadhili kisawasawa huduma za afya ya akili. Na jengo lililoko nyuma yangu bila shaka linaashiria taswira hiyo, kumaanisha kwamba ipo kazi. Steve Shitera, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Mathare, kaunti ya Nairobi.